Yes, leo kupitia E-News ya EastAfricaTV, baada ya rekodi yao mpya Toto kutoka, Kings Music wako tayari kujibu tuhuma zao, si ndio?
Yeah. Yes, tuma ya kwanza kabisa inavyosemekana kwamba humo ndani kwenye hiyo nyimbo ya Toto kumekuwa kukisikia sauti, yani wanaimba kama Alikiba anavyoimba direct. Mimi kuna mmoja alikuwa anaimba chorus yake, I was like, is that Alikiba? Oh.
Okay, so ni Kings Music ni lebo ambayo Alikiba amekuwa akiombwa sana na mashabiki wa Bongo Flava kuianzisha kama njia ya kusupport wasanii wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanataka kufanikiwa kupitia muziki wa Bongo Flava. Je, wanaimba kama Alikiba? Wamezungumza.
Kitu gani kinapelekea kuonekana wewe una toni kama Alikiba?
Inawezekana unaambiwa hata kipindi hicho nilikuwa natazama picha zile za Jackie Chan, utakuta master anamfundisha dakika za mwisho staili zile zile zinakuwa kwa katika mafunzo tu. Inawezekana kuwa kuna vitoni vipo, ila kwenye ufunzaji inawezekana hivyo wanavyosikia, lakini kwa mimi sina uhakika. Yeah.
Bwana alichokizungumza ni kina ukweli kiasi gani? Asilimia ngapi?
Kina ukweli kwa sababu unajua mwisho wa siku Alikiba ni Alikiba, Keituga ni Keituga, Chidi ni Chidi, Kili ni Kili. Hatuwezi tukafanana. Hamna binadamu yoyote anayefanana na mwingine. Kila mtu ana kitu chake unique. Ukimsikia huyu basi unajua kabisa huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo hivyo tu, kwa sababu kwenye mziki kila mtu ana maneno yake, kila mtu
Umezungumza kina ukweli ndani yake, lakini unanizungushia maneno mzee baba.
sasa ni watu ndio wanavyosema, huwezi kupingana na maneno ya watu mzee. Huwezi kupingana na maneno ya watu. Yaani mashabiki wana haki ya kusema chochote wanachokitaka, ili mradi tu kiwe akivunji sheria akifanyaje. Ya ni shabiki, mwache aseme yeye alivyoona, it's okay, iko poa. Haina noma, ili mradi tu kila mtu anafanya kazi. Karim Tuga, K Tuga anajulikana anafanya hivi, Chidi yuko hivi, Kili yuko hivi. Mambo yanaenda.
Kuna ubaya nyinyi kufanana na Alikiba?
Ubaya hakuna, kwa sababu kwanza niseme kitu kimoja, Watanzania wengi sana ambao wanafanya mziki, ambao wamefanya mziki, huyo Ali ni mtu ambaye amewa-inspire sana kusema ukweli. Kumbuka tangu miaka hiyo Billicanas, yani tangu kipindi cha Cinderella, yani ilikuwa watu wengi sana Ali amewa-inspire kufanya game, au sio? Unaona? Lakini mimi sidhani kama kuna ubaya kwenye hilo. Yeah.
Hakuna ubaya, si
Hakuna ubaya, hakuna ubaya wowote ule.
dingili sio mbaya kufanana na watoto.
Ni baba yetu mzee. Of course baba lazima afanane na watoto, lakini inategemea. Sio mbaya.
Watu pengine wanaweza wakaona labda hamna jipya, mnakuja na yale yale ambayo ameyafanya Alikiba. Mnawathibitishia nini hapa Watanzania na mashabiki wenu kiujumla kwamba pengine mnakuja na vitu vipya zaidi na vikali na vya moto?
Bro, vision, yani bro, si tunakimbizana na soko. Yani tofauti na wanavyofikiria. Wanatuona hivi lakini ni tofauti. Wangejua ndani hivi ndo wangejua kwamba jamaa ni wako tofauti sana. Ukutana na session zetu studio tuko tofauti na tuna mawazo tofauti, yani tofauti kabisa na wanavyofikiria. Yeah.
Kifupi tu wategemee kazi, yani wategemee vitu vizuri zaidi from Kings Music. Tegemee mambo makubwa. Sisi hatuwezi kujisifia sana wala kuongea sijui kuna nini kuna nini, hapana. Kazi ndo zitajieleza, sio sisi. Kwa hiyo wategemee kazi kutoka kwetu, nyingine nzuri zaidi ya hizi ambazo wamezisikia.
We sababu upo na mie, kuna wenye malavi cha kufuata we, yeah. Sababu upo na mie, unanikomesha nogesha datisha minapagawa.